Nyingi sasa. Tuwaruhusu wapite. Oh yes. Basi tuna kumbe na mimi napiga kelele. Wamepita? Wako wapi? Ndio umewaleta wewe.
Wenzangu, Mheshimiwa Katibu Mkuu Mnyika yuko njiani, atarejea hapa muda wowote, lakini wengine nadhani wako karibu hapa, wataingia muda sio mrefu. Kwa niaba ya kamati kuu, tumepokea taarifa hizi kwa huzuni kubwa sana. Ndugu zangu Wanalitapwasi na Songea na taifa kwa ujumla, msiba huu ni wetu sote. Sisi kama chama tulipopata taarifa hizi, nilimpa taarifa katibu mkuu wangu Mnyika kabla ya kumpa taarifa mtu yoyote, maana taarifa nyumbani zilikuwa hazijafika. Tukakubaliana na katibu mkuu hiyo taarifa tunyamaze nayo kwa muda mpaka taarifa zifike nyumbani. Lakini naomba niwaambie, taarifa hizi tulizipokea kwa huzuni kubwa sana kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. George ni kijana wa chama. George amesimama imara kukipigania chama mpaka mauti inapomkuta. Ni msiba, ni machozi, lakini kwa Chadema ni zaidi ya msiba. Kwa hiyo ndugu zangu, niko hapa kuwakilisha salamu za chama, na naomba mnisikilize vizuri. Tunapopata matatizo kama haya yanatuunganisha, haijalishi dini, haijalishi kabila, haijalishi itikadi ya kichama. Na hapo kidogo, ndugu zangu na marafiki zangu wa Chama cha Mapinduzi, mnitegee sikio kidogo. Sisi tuliosimama imara kupambana na no reform no election, sio kwa sababu ya Chadema peke yake. Tunapambana kwa sababu ya taifa letu la Tanzania, hususan mkoa wetu wa Ruvuma. Na Mwingira amepata umauti akiwa na ajenda ya no reforms no election. Kwa nini no reforms no election? Ndugu zangu, Chadema tulipofikia leo ndiyo chama kikubwa cha siasa. Hata utufunge mikono hautaweza kutuzuia. Ni sawa na kuzuia mafuriko kwa mikono. Sasa kama tukio hili linaweza kutuunganisha, hata matukio ya kisiasa yanatakiwa kutuunganisha kama Mwalimu Nyerere alivyoliunganisha taifa hili. Ninashukuru sana kwa maisha ya George, na vijana wote mlioko hapa, igeni maisha ya George ya kubaki na msimamo hata kama unaenda kufa ukiwa huna kitu, lakini umesimamia msimamo wako, utabaki na heshima kubwa mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Siasa zetu zinatakiwa kutuunganisha, sio kututenganisha.
George alikuwa mwimbaji wa chama, alikuwa msanii wa chama, alitumia kipaji chake kuimba na kutoa elimu mbalimbali ya haki na amani katika maisha yetu kama wanadamu. Tunapomkumbuka George, tukumbuke kumwombea ili apate pumziko la milele. Sisi ni rafiki zake, tuko tuliotokea Mwanza, waliotokea Dar es Salaam mnyoshe mikono, waliotokea Mbeya mnyoshe mikono, waliotokea Njombe mnyoshe mikono, na waliotokea hapa Ruvuma mnyoshe mkono. Jamani, nawapeni pole, tuzidi kumwombea George, tuiombee nchi yetu iwe na amani na haki. Asante sana.